Maana ipo.
Yeah.
Mbona kama kinyonge hivi?
Ah, hapana hapana.
Wewe ni shabiki Frank, umetoka Dodoma mpaka Dar es Salaam.
Furaha kama yote. Kama yote.
Nini haswa lengo? Ni kuja kuishabikia timu yako ya Young African.
Yeah, mimi ni mwananchi lakini pia mimi ni msanii. Ni msanii wa Bongo Flava na naitwa Musoma Official. Msanii ambaye anatokea Dodoma. Yeah, nimekuja hapa kwa ajili ya kusupport chama langu lakini kuwa mzalendo katika nchi yetu Tanzania, sio ya kimataifa zaidi. Yeah.
Wewe unasema kwamba kiuzalendo ni zaidi. Ulishawahi kuiandikia klabu yako nyimbo?
Yeah, nishaandika wimbo upo lakini kwa bahati mbaya sijautoa bado. Ila nimebezi na nyimbo zetu hizi za kijamii na nyimbo nyingine za maisha.
Sasa uone kama ni fursa hivi kuimbia nyimbo yako ya Yanga hapo mpaka leo kama vile umechizi.
Au sijali, kila kitu ni mipango, tunaenda mdogo mdogo, lakini Yanga ni timu yangu, nipo kwa ajili yake, ipo nitafanya kitu kikubwa na soon tu mambo mashabiki wataona.
Mpaka hivi sasa ushatoa nyimbo ngapi?
Nyimbo kama ambazo ziko nishatambulisha nyimbo kama 14.
14.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye wa Bongo Flava umeshawahi kumshirikisha katika nyimbo hizo ambaye ni superstar hapa Tanzania?
Yeah, kwanza namshukuru Mungu kwa kweli nimefanya na linex wimbo unaitwa Yatima, lakini nimefanya na Ben Pol wimbo unaitwa Nitapata, nimefanya na 16 Msido, nimefanya na wasanii wengine ikiwa Maisha Amazing, lakini kuna collab ambayo ipo nimeshafanya na Darasa bado haijatoka, hiyo itakuwa ni siri. Lakini pia nimefanya na msanii mwingine kutoka Zambia anaitwa Miss Keys, wimbo unaitwa Jojo, unafanya vizuri sana katika media mbalimbali Tanzania hapa. Yeah.
Pale Dodoma kuna star ambaye yeye ndiye anayewakilisha mkoa wa Dodoma, Ben Pol. Hujawahi kufanya naye kazi wewe?
Nimefanya naye kazi, nimekwambia.
Sasa mbona kama vile hujamsema?
Nimemtaja, nimesema nimefanya kazi na Ben Pol.
Nimemsikia Linex tu hapa na 16.
Na Ben Pol pia, wimbo unaitwa Nitapata, wimbo mzuri sana na mashabiki wanaupenda kweli kweli.
Nyimbo inaitwa hebu tupe kama mstari miwili hivi tuone yaliyomo yamo.
Nitapata, Nitapata. Yeah. Wanatoa songi nyingi nyingi kina Marume na ligiligi ni singurume, nishavuka vigingi toka enzi za Marume, nikawa omshindi yes mimi ni mfalme. Vitu kama hivyo ya.
Hiyo ni hip hop.
Yeah.
Uliwezaje kumpata Ben Pol kirahisi rahisi hivi?
Ben Pol kwanza ni mshikaji, afu kama unavyojua Domu Homo kwa akija sisi ndo tupo wenyeji wake. Hivyo katika kusapotiana alibariki tufanye kitu kama hivyo. Nina kazi nyingi ambazo zinafanya poa.
Video vipi sasa?
Video zipo, lakini nimefanya kwenye wimbo wangu na Nitapata na Ben Pol sijatoa video bado, yuko katika process na hata madirector fulani nishaongea nao. Kuna wakati tulitaka kushoot lakini Ben Pol kaniambia yuko busy busy kidogo na project zake. Kwa hiyo nikasema ngoja nisubirie.
Kama uongozi wa Yanga leo watapata bahati kuitazama hii clip, unahitaji labda uongozi wa Yanga wakusaidie katika engo ipi?
Unajua siku zote katika maisha kuna kusapotiana. Tunajua kabisa muziki ni biashara, biashara kidogo ambayo inahitaji kusapotiana. Unavyotaja Yanga ni brand, Yanga ni kitu kikubwa. Hivyo basi wakifahamu mimi ni nani pia sio mbaya, nitashukuru Mungu akisupport kwa moja mbili, kwa sababu pia ni mtu ambaye ni Yanga dam dam. Ya, Yanga dam dam, Yanga ria ria.
Sehemu gani labda nataka kusaidiwa?
Kusupport kwanza kazi zangu, lakini pia hata kwenye kazi yangu ambayo naenda kuitoa katika timu yetu wanisapoti moja mbili, vitu kama hivyo.
Leo mnacheza na Al Hilal, mnaweza mkapata ushindi.
Yeah. Yeah, Yanga naiamini kwa kweli imekamilika kila engo. Tunaona kabisa Yanga ina wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji ambao wameshiba kila sehemu, wachezaji ambao wanajitambua, na ukiangalia tunahitaji leo tuvunje historia ambayo watu wanasema kwamba tumekaa muda mrefu pasipo kufika group stage. Kwa hiyo tunaamini leo kila mchezaji ana morali, mashabiki kama hivyo, tumekuja kwa Mkapa hapa, unaona? Ya, tumekuja kujaza na naamini leo tutampiga Al Hilal kama ngoma. Ya.
Zungumza na wafansi wako pale Dodoma katika sanaa yako ya muziki.
Ya, Dodoma mimi ni kijana wenu, naitwa Musoma Official. Ya, niko home hivyo. Tumekuja, ya, tupo tunapambana katika sanaa. Naombeni mnisapoti. YouTube naitwa Musoma Official, lakini Instagram Musoma Official. Naomba mwingie kwenye akaunti zangu, mnifollow, mwangalie kazi zangu zipo nzuri za kuelimisha na nyingine nyingi za kuburudisha.
Umetisha mwanangu.
Ya, nashukuru sana. Asante.